We've got some breaking news now. Edwin Sifuna's crew has been attacked. The vehicles have been vandalized, but Edwin Sifuna himself has said that the journey continues. Different people from different parts of the country will be going to the sugar belt, that is in Kakamega to be specific. And by the way, later on tonight, we are starting our series of Sisi Ndiye Sifuna, the son of the sugar belt. And actually, Edwin Sifuna has also said that he's been in these positions before with Baba. And I mean, imeshabatizwa na safari linang'oa nanga linaendelea. Sorry, my Kiswahili is not so good.
Wanabaa Kakamega.
Wewe waambie bana, kuna jamaa anasema tumepostpone. Hadi wamepostpone.
Wamepostpone nini? Sisi ndio Sifuna.
Ushenzi yeye. Eh. What?
As usual, I will advise the government to buy more tear gas. I know they want to waste money on the tear gas section. Buy more tear gas. We've bought rubber shoes. We've bought helmets. We are ready and prepared for you.
Raymond Omollo. Omollo Raymond, tumeona watu wengi wakifanya hiyo kazi mahali unafanya hapo. Na Ruto anajua kutumia watu vizuri sana. Ruto atakuweka ukosana na kabila yako. Unaona vile Ruto anakuweka kwa mtego, vile aliweka tu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu aliweka tu Rigathi Gachagua hivi. Anapanga, anamwambia Rigathi Gachagua panga hivi, yeye anatoroka anaenda nje. Sasa unaona vile babu alisema tu kweli. Ati wewe kuna vile una organize unataka kutoa magoons Kisumu waende wapige watu Kakamega. Wewe Jaluo mwenzangu unatolewa Kisumu, unapelekwa Kakamega, mahali si kwenu. Mahali si kwenu. Ujui hata Kakamega, from Kakamega to Kisumu, huwezi enda mguu. Huyo mtu anakupea 1,000 unapelekwa Kakamega, mahali ujui. Ndugu yangu wewe utakimbia ukiingia kwa kina Nuru Okanga Matungulu. Utastuka sana umeingia kwa ile boma ujui. Baba, utauawa. Raymond Omollo, kama ni ukweli uachana naye. Na I'm telling the truth, Babu Owino kuna future kuliko wewe. Babu atakuja kukurule. Raymond Omollo, pende usipende, Babu atakuja kukurule. Upende usipende, I'm telling you. Upende usipende, Babu atakuja kukurule. Na hii mambo ya kupea wajaka 1,000 moja, 1,000 moja, hati endeni upige wenzako. Endeni upige. Sasa unataka Wajaluo wapigane Waluhya. Jaluo sasa, Jaluo ametoka all the way from Nyanza, anaenda kupiga Mluhya kwao. Ati Jaluo sasa anaenda kupiga Mluhya kwao. Hata sisi hata ingekuwa tu hiyo kiti kwa Kisumu. Hati Waluhya wanatoka all the way from Luyani wanakuja kupiga watu Kisumu. Hiyo kitu ina make sense. Na uko na hakika watarudi. Watarudi au watu watarudi. Wacheni mkutano iendelee. We are in democracy, kila mtu ako na right yake ya kufanya vile anataka. So long as si matusi, so long as si ukabila. Let Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo proceed with their program because we are in democracy. If not, just resign. Just come, resign and then come in the field of politics. Ndio utajua who is Babu Owino.
Aja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Captain wa Gunzi, nilikuwa Gunzi. Nilikuwa Gunzi. Ni vile nimechaguliwa.
So you are goon.
Yes. Sasa nataka niambie viongozi wa ODM, nimewapatia 24 hours. Mkuwa mmekaa chini, la sivyo Sifuna atolewe mbio. Hiyo ujinga tutakubali Nairobi. Ati kila saa Sifuna. Tukilala ni Sifuna, huyu Sifuna. Alitolewa hapa Kanduyi. Tukakuja.
Kwani huyu jamaa anajiona yeye tu ndio ako na msolombo ya chuma kwa hii Kenya? Hii kifua yote kujipiga ni ya nini? Hey.
Edwin Sifuna umsema zeni kama ground imemkubali. Edwin Sifuna ni kama spiritually amekubalika. Imagine in his absentia today kwe Ruaraka maze Gorogocho MCA ameamka kuattack Sifuna mbele ya President William Ruto na mbele ya Jalas ambaye Jalas anaaminika aenda kupeleka Sifuna nyumbani. Imagine hiyo MCA watu wa kwake Korogocho wamemwambia aache ujinga. Hey, have a look at this video manze.
Nimeona tu kwa mitandao, nikaona vile huyu jamaa anaitwa Sifuna, nikaona ameingia Kitengela, na nikaangalia vile ambavyo kumeenda, nikaona vile wamempeleka, nikasema huyu amepata roho ya Baba Raila. Iko hivyo, na utakuja kuniambia. Bwana asifiwe sana. Na nikaangalia aliposikia amekufa, yeye alienda mpaka Hindi akaja kuja naye. Sasa wakati ambapo anamweka hiyo roho, na utaniambia iko ndani ya Sifuna. Sasa kama watu wa dunia wanajua kubeba roho, kwa nini na wewe usijue kubeba roho? Sema nitabeba roho kwa jina la Yesu Kristo.
The people who followed Raila believe that Sifuna is the heart of Raila today. You know, that's a fact. He made whatever may have happened or may have happened, whether it was designed or not, that one I don't want to go to because I was not in Raila's heart. But the people, all the people who really believed in Raila, look at the burial in Bondo. Look at the people who are celebrated. It is Sifuna, it is Kalonzo, it is Uhuru Kenyatta, people who are perceived to be following that route. And I can tell you today, look at Winnie. Winnie is in that team. Why? And who has the heart of Baba more than Winnie and Ida Odinga? And by the way, who has the certificate? Ask him. Who has the certificate? The original one. It's Sifuna and the family of Raila. It's in the bedroom of Raila Odinga's family. So really, the people took the cue that indeed, if Sifuna could say that when Baba was alive, therefore, the people right now talking about here, 70, I'm not giving 90, 75% of the ODM members right now, they follow the spirit of Sifuna. That's why, again, he's being attacked by the state, because he's a threat.
Hey. What? Wewe waambie bana, kuna jamaa anasema tumepostpone. Hata wamepostpone.
Wamepostpone nini?
Ushenzi yeye.
Ndio Sifuna.
Hey. What?
Asanteni sana kwa majina, naitwa Janeko Gen Z. Na leo nataka kuongea na Wajaluo. Nimeona propaganda na rumors. Wajaluo wengine wameanza kukuja na propaganda na kukuja na uongo. Na watu wengine pia mabloggers wa serikali wanakuja na uongo ndio watugawanize sisi kama watu walinda mwananchi. Eti wanakuja wanasema ati Babu Owino ameisha. Sijui Sifuna amekunywa Babu Owino. Sijui hatuwezi ongozwa na Mluya. Sijui Mjaluo hawezi ongozwa na Mluya. Wacheni niwaambie. Sisi ni team Linda Wananchi. Na hapo kwa team Linda Wananchi sisi ndio tunapanga na tuko na viongozi wetu. Na kila kiongozi kwa Linda Mwananchi tunamheshimu. Na kila kiongozi ako na wakati wake. Saa hii Sifuna ndiye alikuwa ameguzwa. Sifuna ndiye alikuwa amenyanyaswa. Lazima tusimame na Sifuna kwanza, ndio tuende kwa next step. Hata mngeguza Babu Owino, hata saa hii mngeguza Babu Owino, tungekuwa tunakufa na Babu Owino. Na saa hii tungekuwa tunaimba Babu Owino. Hata mguze Orengo ama mguze Amisi ama hata huyo Nyonka, huyo mwenye mnaona ni mnyonge. Guzeni huyo Nyonka hata leo. Kama tutaenda kwa barabara kesho, kama tutaimba Onyonka kesho. Sasa wacheni niwaambie. Kwa hao Wajaluo wenye wanasema ati Babu Owino ameisha, sijui Sifuna amekunywa Babu Owino. Tunapeleka Sifuna nyumbani. Saturday tunapeleka Sifuna Kakamega Western. Na tukitoka hapo nataka kuhakikishia kwamba Babu Owino bado hakuna nguvu. Tukitoka Western hivi tunaingia Nyanza. Na wale watu wenye wanasema ati Babu Owino hawezi ingia Nyanza, tunakuja hiyo Nyanza, tunataka kuona kama mnaweza tuzuia tusiingie hiyo Nyanza. Babu Owino ni Mjaluo. Na tunakuja Nyanza, tunaleta Babu Owino nyumbani venye tumepeleka Sifuna. Sasa hii lazima tupeleke Sifuna nyumbani tuhakikishe yako safe. Ndio sasa tuingie West, ndio sasa tukuje Nyanza. Na Nyanza itakuwa moto, itakuwa fire. Na hapo Kisumu yenye mnasema sijui Babu Owino anapigwa. Hapo ndio Babu Owino alilelewa. Tunakuja Kisumu na tunaenda Kondele. Na watu wa Kondele watatukaribisha. Hamtaamini, hata wahenga hawataamini. Watu wa Kondele watatukaribisha. Nawaambia ukweli. Gladys Wanga, sijui John Mbadi, ati mnasema ati Babu Owino asikuje, ati asikuje Nyanza. Kwani Babu Owino alizaliwa wapi? Nyanza sio yako Gladys Wanga. Nyanza sio yako John Mbadi. Kwako iko, kwako hata ni place kidogo tu Nyanza, ni place kidogo tu, ni kakona, kashamba. Ndio unaweza sema kwako ndio hatuwezi kuja, na hata kikumana tunaweza kuja tukutoa hadi hapo kwako. Kama unadhani Kenya ni yako. Tunakuja Nyanza, tunaleta Babu Kingpin mwenyewe, Luo Kingpin. Sifuna, panga hao watu wa Western. Wewe sasa ni Kingpin wa Western, tunakupeleka kwenu.
Wewe sasa ni kingpin wa Western. Lakini kingpin yetu ya Wajaluo ni Babu Owino, Paul Ongili, daktari mwenyewe. Mtu mwenye anapinga utatafuta kingpin yako, lakini yetu ni Babu Owino, na ni hivyo tunakuja Nyanza by force by fire, na hakuna mwenye atatuzuia. Na hivyo venye pia tunaenda Western. Western pia hakuna mwenye atatuzuia. Sisi ni timu Linda Wananchi, na si ndio kusema sisi tuko na wananchi. Kwani nini kina nani? Tunakuja Western, after Western tunaingia Nyanza na tunaingia hapo Kisumu, ndio tuende Siaya. Tukuja ndio Homa Bay kwa Wanga hapo, na tutatembea Nyanza yote bila uoga yoyote. Asanteni sana.
Time king'eyo.
Dakika 2, no?
Dakika 3, dakika 4 seconds. Ber malich.
Adwa moro ka kendo.
Haya, wanto wamoro amora. Sami medo.
Kanja should resign. Actually, kazi yake imeisha. Atoke kwa ofisi very fast. This is a man who should leave office. You know, wanasemanga, "Oh, why are you saying this? Are you not scared of what?" Kanja should leave. See, time yake expire. He's in office now illegally, right? He should leave immediately. So I
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the door. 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 Go inna the light, nice like the